Kiongozi wa bunge Mheshimiwa Mbui ambaye hako hapa na sisi, the leader of minority hako hapa na sisi. Tuko vile vile pia na Mheshimiwa Mawathe wa kutoka kule Embakasi, hako hapa na sisi. Tuko na Mheshimiwa Njeri Kajeri kutoka kule Kirinyaga, pia hako na sisi. Tuko Murango kutoka kule Kirinyaga, hako hapa na sisi. Tuko pia na Senator, the Secretary General wa Wiper, Mheshimiwa Shakila Abdalla, ako hapa na sisi. Aya, tuko na Daktari Irene kutoka Kitui. Huyu ndio mrembo wetu kutoka kule Kitui, amefika hapa na sisi, na viongozi wengi kabisa. Lakini jambo muhimu ni kwamba tarehe 27 tunataka tuwaombe tafadhali mjiondoe kwa nguvu, mkuje msimame na kijana wenyu huyu Stanley. Huyu Stanley mnavyojua huyu Stanley alikuwa kule kwa ile chama kingine ambacho mimi nilikuwa Secretary General. Alikuwa kule. Ile kitu hatukujua ni kwamba yule kiongozi wa hiyo chama ni kiongozi wa kutumia watu vibaya. Huyu Stanley, hata mimi kivyangu, mimi ndio nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA. Tulitembea Kenya nzima tukitafutia William Ruto kura, lakini wakati alipata ushindi akatutupa sisi wote chini ya basi. Mnaona vile alifanya yule deputy wake ambaye ni party leader wangu Mheshimiwa Riggy G. Wakati Riggy G alikuwa anamsaidia kutafuta kura, alikuwa anamuita rafiki. Wakati alipata anamuita mkabila. Hivyo hivyo ndio amefanya pia Stanley. Stanley alitembea hapa akiuza hiyo chama ya huyo jamaa. Hiyo ilikuwa sawia na kuuza nguruwe msikitini. Lakini Stanley alikuwa anajaribu, alisukuma akahakikisha kwamba yeye ameuza chama cha UDA hapa. Lakini wakati Mheshimiwa Rais alifika kule usiku wa manane, akapata huyu kijana mnyonge, akamrusha nje ya nyumba yake. Mvua ilikuwa inanyesha, kulikuwa na radi, kijana hata hakuwa na nguo, ananyeshewa pale nje, ametupwa nje ya mtaro. Ilibidi tukutane na yeye sisi kama chama cha DCP, tumfunike uchi, tumpatie nguo, tumpatie joto, so that tunaweza hakikisha kwamba ile azma yake ya kukua kiongozi imetimizwa. Huyu Stanley DCP imempatia tikiti kwa sababu walikuwa wanataka kwamba, wanasema kwamba ati imebaki mwaka moja, ati huyu mzee tumpatie mwaka ingine moja amalizie. Ile kitu sisi tunauliza, kama kwa miaka 15 hajatuletea maendeleo hapa Magarini, hata tukimpatia hii mwaka moja atamaliza kweli? Sisi tumekuja kuomba na kuwahimiza, tafadhali msimame na Stanley Kenga. Jamii mingi, nataka tusikizane. Jamii mingi Kenya nzima sasa hivi inachagua vijana kama wakilishi wao. Ukiangalia kule kwetu kidogo tu, ukiangalia kule kwetu kutoka kule Ingo mnaona wanachagua viongozi kama mimi. Mimi nilichaguliwa kwa miaka 24, nilikuwa nimeingia kwenye bunge. Ukiangalia Sifuna, Edwin Sifuna pia ni kijana. Ukienda kwa jamii ya Wajaluo wanachagua watu kama kina Babu Owino. Ukienda kwa jamii ya Mlima Kenya mnaona msichana Kasheri, huyu msichana wa miaka 30. Ukienda kwa Wamasai unapata wanachagua viongozi kama wakina Gongoyo. Mimi nawaomba tafadhalini, pia hapa hapa Pwani, hapa Magarini, Mtupatie kijana wa nguvu ambaye akienda kwenye bunge anaweza menyana na kina Babu Owino na kina Edwin Sifuna, na huyo ni Stanley Kenga. Na sisi tunaomba tafadhali, mimi nasikia ati serikali nzima iko hapa ati kuhakikisha wamemnyima tena ushindi, ati wanapanga watamuibia yeye kura, ati wanapanga wamekuja na mapesa. William Ruto amepeana mapesa. Ningependa kuwakumbusheni wananchi wa hapa Magarini, haswa hapa Sabaki, kwamba hii pesa ambayo William Ruto anakuja nayo ndio ile pesa ya damu. Mmesahau kwamba huyu jamaa alikuwa anapiga watu marisasi, alikuwa ananyonga majenzi, ameharibu uchumi wetu. Sasa mjue kura ambayo inakuja tarehe 27 ni kura ambayo inafaa tuonyeshe William Ruto kwamba masiku zake za kwenda nyumbani imefika. Mjue mkipatia mzee Kombe kura, mmepatia William Ruto kura. Mkipatia huyu Stanley kura, mjue mmepeleka William Ruto nyumbani. Sasa mimi nataka kuuliza watu wa Sabaki, leo hii mnataka kupeleka William Ruto nyumbani ama mnataka kumregesha mamlakani? Aende nyumbani? Wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani? Mimi narudia nikiwa hapa Sabaki, kura kwa mzee Kombe ni kura kwa William Ruto. Kura kwa Stanley ni kura ya kukomboa Mkenya. Sasa mtasimama na Stanley? Mtasimama na Stanley? Nataka nikisema Stanley mnasema Kenga, nikisema Kenga mnasema Stanley. Stanley, Stanley, Kenga. Wangapi watapigia Stanley jameni? Bas. Na mimi nasikia, wajua kuna majina ya majazi. Nyinyi mmesoma majina ya majazi, yaani unapewa jina according to vile una behavior yako. Sasa mimi nasikia hapa bana, mnataka kuona ati mnataka kuacha huyu kijana mzuri. Ngoja kwanza. Mnataka kuacha huyu kijana mzuri ati mchague. Iko mbunge hapa, amekuwa mbunge, anaitwa Mzee Harrison Kobe Garama. Ah bana, simuangalie undani wa jina, angalieni undani ya jina. Sasa mtu akiitwa Kobe, mzee Kobe, surely angalieni jina bana. Alafu sio Kobe tu ya kawaida, ni Kobe ambalo liko na gharama. Tafadhali bana, msimame na huyu kijana. Sasa nataka kupatia Mheshimiwa Stanley nafasi aongee, alafu Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Kalonzo watamalizia.